Inaonekana.
Hii sausage ni tamu.
Wacha uonje wa kuongelea.
Yeah.
Hmm?
Sausage ni yao ama ni yetu?
Hi guys. Sasa Baba Jimmy anaosha vyombo, kazi ya pendi.
Yeah.
Hata maajabu huko unafanya hiyo.
Nafanya juu wewe ulikuwa na finya.
Hapana, nilikuwa na edit video ya
Machimia alikuwa busy kwa simu na tumechelewa kupika supper.
hajauliza.
Eh, sijakuulizako.
Yeah, haezi fanya. Hata ninashangaa kwa nini unaosha. Oh, fanyingi.
Hutaki nioshe?
Juu fanyingi hiyo.
Lakini unatakanga.
Ah,
Si ndio? Kwani unataka kusema huwezi furahia?
sijui kama wewe, najua wewe kuosha vyombo. Hiyo sio kazi ufanyangi. Hata nimeshangaa kwa nini umeosha hiyo.
Sawa tu. Haya.
Anyway, Papa Jimmy, good job.
So, Mama Jimmy, nafaa utoe sausage ukatekate upike.
Hmm?
Sawa sawa.
Hmm.
Ah, Singesonga? No. Usishike hiyo chakula.
Sausage,
Singe anakuja tu na kuingiza kidole kwa chakula. That we're gonna use to make biscuits.
biscuits and gravy.
Jimmy, haya ona sausage iko hapa ndani. Sasa ukate, upike, ukarange yote, alafu sasa tuunde gravy. Leo tunaunda biscuit na gravy. Tumechelewa sana, sasa inafaa tuharakishe.
Stove ilikuwa imei nini?
Gas kwanza, gas ikaisha, nikakimbia. Machimi naye alikuwa busy kwa kuedit edit, kuponyesa simu.
Hapana, ilikuwa kwanza. Hao wamefanya ni kumbe iko na plate ndani.
Wako tu sawa, wanacheza. Mimi nakuachia hiyo, mimi wacha niunde hii. Sijui kama zitatosha hapa. Haya, sasa Mama Jimmy, nataka nikuonyeshe kidogo. Acha nionyeshe kamera. Haya, taangalia.
Mm.
Sasa hii ni biscuit. Unaweza nunua tu kwa duka kama imefanya hivi, biscuit za America. Sijui mnaita Kenya wanaitanga scones. Sasa unaona hii unanunua tu kama iko hivi na unapasulia tu hivi, alafu unaweka tu kwa pan.
Mm.
Songa yako kidogo, songesha yako hizi.
Nyama imeanguka huko.
Hiyo iko sawa, usitupe hiyo nyama. Umetupa.
Ilikuwa kidogo.
Sasa hii unachukua tu na unafanya hivi, unatoanisha na unaweka.
Iko na layers yake.
Hii kila kitu imeshaundwa. Sasa wewe ni kupanga tu na kuweka kwa haifai, inakatasa.
Umeweka mafuta kweli? Oh. Eh.
Hii unafanya tu hivi, rahisi tu. So sasa ni kutoa tu hizi zote na kuweka. Na imekwama. Ni mbaya.
Imeguamana.
Imekwama. Nini unacheka nini wewe? Wewe Mama Jimmy wewe. Kwani uko unafikiria nini? Shida kweli ime. Mama Jimmy. Jimmy uko na tabia mbaya. Hata hizi zime.
Hata sijui kwa nini nacheka, umbwa imebweka.
Ah, unajua. Ah, hii imekataa.
Baba, naomba kibali chako, kibali chako.
Hivi. Kuna zingine zitakaa vibaya lakini bora ni chakula.
Hizi ndio huwa anatumia kwa hiyo vitu yako yenye unaenda naye kazi ya breakfast.
Nini?
Hizi.
Ah. Hiyo ni croissant.
Sasa guys, eh?
Hiyo ni croissant.
Croissant. Croissant. Baba Jimmy amesema nisiache nyama yangu. Na hii nyama inafanananga na nduma.
Ama nilitoa kwa fridge mapema.
Arrowroot. Nyama.
Eh?
Hii croissant.
Hii ni biscuit tu. Si croissant.
Acha tukule mzuri.
Leo tukule poa. Unapenda kufanya kazi na Papa Jimmy?
Yep.
Yep.
Hata mimi napenda kufanya kazi na wewe.
Na mimi nimeshiba, unajua sijazoea kula.
Au sianze.
Nimekula tu cheese stick tatu leo yote tangu asubuhi.
Sianze. Leo tukipika tamu lazima ukule tu vizuri.
Na nimeshiba kitambo.
Umesikia? Leo tukipika tu chakula tamu lazima tu ukule vizuri.
Lazima nifanye nini?
Lazima ukule vizuri.
Kweli?
Usipokula nitasikia vibaya. Nitasikia tu vibaya sana. Haya, sawa. Mama Jimmy. Unaona? Hivyo tu, hakuna ku edit vitu, hakuna kukoroga nini.
Hivyo tu. Pole. Pole, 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 pole.
Haya. Oh, umetupa na inafaa nisome.
No.
Acha nisome, inasema minutes ngapi?
Iko tu hapo.
Inasema 13 to 16 minutes.
Iko tu hapo hapo.
Sawa sawa.
13 to 16 minutes.
Sasa wacha niweke timer 13 minutes. Ama wacha niweke 12. Bas. Unaona? Wewe utakuwa umemaliza yako kufika hiyo saa. Mimi najua itakuwa imeisha. Si ndio? Mama Jimmy? Utakuwa umemaliza yako kufika hiyo saa.
Ati minutes nga?
13 15 minutes.
13 15 minutes. Ai, itakuwa imeiva.
Unaona?
Itakuwa.
Sasa tuko tunaendana tu vizuri.
Sasa gravy mimi hata nimesahau kutengeneza saa hii.
Tutasaidiana basi.
Wanatengeneza aje?
Tutasaidiana, bora hiyo ive, alafu tutaona what next. Watu wapishi wako kwa jikoni.
Wapishi wawili.
Mambo.
Sasa Baba Jimmy karibu imeiva. Sasa nimebonda hii. Hata gravy mimi nimesahau mimi nilikuwa natengeneza biscuit ile ya, unakumbuka?
Nini?
Mimi nilikuwa naweza tengeneza biscuit
Oh, sasa haya hatuundi biscuit, tunafanya tu ya Kiamerika, unanunua kama imeshaundwa.
kabisa. Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Na itabidi tu niunde banana bread na watoto kesho asubuhi ya breakfast.
Kwa nini?
Hata wanaweza kula kwa gari, wanaweza penda.
Time itakuwa kabla, unajua kesho tuko na safari.
Itakuwa
Kesho tunaenda.
sasa, lakini unajua hiyo safari tunaweza enda kama masaa 6 hivyo, kama tumemaliza lunch.
Ya, sasa unaweza unda, tunaweza kula kwa njia. But ungejaribu unde ndogo, sio ile kubwa.
Ndogo. Sawa.
Bure unajua inaweza haribika juu tunaenda safari.
Au unaweka kwa fridge. Unaweka kwa fridge ama iwezi.
Sasa unajua kitambo turudi hiyo itakuwa imeharibika.
Oh, sawa.
Tunajua tunaenda safari ya siku kama 5, sasa hiyo kitambo tuende turudi, hata kama ni fridge.
Watu watashangaa na karibu kila wakati nachukuanga video na hii nguo. Napenda hii nguo. Ni nyepesi.
Hii ni cute.
Tena haina joto sana.
Hiyo si imeiva sasa ama bado?
Nilikuwa nashangaa hii nyumba ni joto sana. Kumbe ilikuwa nguo yenye nilikuwa nimevaa hiyo mzito. Nikatoa nikavaa hii nikaona tu niko sawa.
Ama ni pink tu, lazima uvae kitu pink ndio uone uko sawa.
Hakuna hiyo.
Pengine ama Mama Jimmy anahitaji tu pink. Saa moja imefika.
Sasa ndio hii sausage yenyewe imeiva. Imeshapika. Acha nikuletee maziwa.
Sasa Mama Jimmy amepika sausage. Hii sasa ni sausage tu tamu sana. Nzuri, si ndio Mama Jimmy? Si tamu. Haya, sasa nataka kuweka kwa hii sufuria. Ni safi, si ndio? Haya, nafikiri kama nitajaribu nikumbuke venye nilikuwa naundanga. Kwanza sitaki mafuta.
Na unga,
Sasa ni unga na chumvi na black pepper na maziwa tu, haina vitu vingi.
unga, chumvi. Ndio hii unga. Sasa ndio hii unga. Alafu chumvi ndio hii.
Sasa najaribu kupunguza mafuta kidogo nikiweka kwa hii sufuria.
Hii ni black pepper.
Black pepper nitatumia ya kushaga.
Ndio hii. Oh.
Hiyo mimi na prefer hiyo, iko na harufu nzuri.
Usiweke mingi yenye itashinda, nafikiri hiyo ndio inafanya sindi ya kubwa.
Teka tu kidogo, alafu mimi pole.
Ai, unanichoma.
Pole sasa. Umesimama pale na nilikuwa napita, sasa pole.
Sasa ni wacha nikupee spoon.
Iko sawa. Hii itafanya. Haya.
Ya kuchota unga.
Oh, ya unga haya.
Eh.
Haya sasa.
Watu wanaona vizuri.
Waka.
Na inaonekana tu. Inaonekana.
Hii sausage ni tamu.
Wacha uonje wa kuongelea.
Sausage ni yao ama ni yetu? Haya. Sasa chumvi nabahatisha tu,
Ndio kijiko.
nini unga, asante. Nilikuwa naekanga sijui vijiko mbili ama ngapi.
Sikumbuki.
But pia kipimo ya maziwa sijui sasa.
Umeweka cheese ndani kweli?
No, no, no. Pengine hiyo ni ya sauce ya makaroni.
Oh.
Hiyo unga itatosha. So kwanza nakoroga hiyo unga na sausage yote, alafu weka black pepper. Hiyo ukiona iko sawa, si ndio? Mingi nitaweka kwa yangu nikipakua. Alafu uliangalia yenye ina expire mapema.
Hizo tatu tununua siku moja.
Sawa.
Na sasa ina expire siku gani? Na tukienda sitaharibika kama. July what? July 1. Hey.
Ni kama ita expire tu kwa yenyewe. Hiyo ukiona ni mingi ama kidogo, niongeze maziwa.
Nafikiri sijui gravy wewe unaona aje?
Sasa hiyo ndio shida, mimi sijui.
Mambo my kids.
Naona niongeze kidogo. Sawa. Sasa hii nimekoroga yote na inafaa ichamuke tu polepole mpaka venye, na unaendelea kuikoroga tu polepole mpaka venye itakuwa mzito. Nione chumvi. Chumvi hakuna.
Let me save these flowers.
Sasa unaweza set tu chumvi kama bado nyepesi hivi ndio mzuri. Bado kidogo. Na mimi kwangu hii black pepper haitoshi hata kidogo, lakini sasa kwa sababu ya watoto siwezi weka black pepper nyingi. Nitaweka nikipakua yangu alafu naweka black pepper juu. Mama Jimmy, wewe utaweka black pepper ama wewe huna haja nayo?
Hmm?
Kwa kuangalia. Kuna za nyuma.
Zimeiva.
Yeah.
Zimeiva.
Nitaziacha tu kidogo kama hata 1 minute peke yake.
Sasa hii huwa inahitaji plate.
So masaa imetosha kwa hizi. Nizitoe hapa. So ndio hizi. Wow. Sasa inafaa niweke mahali. Mama Jimmy, hii kitu ni mzito, nachoka kubeba.
Naweza weka mahali ni towel. Kama hapa juu kwa meza sitaki kuchoma nini. Kama unataka tu hapa.
Weka tu hapo.
Sawa. Haya, sasa hii ni kuendelea tu kukoroga tu pole pole. Hii inachukuanga muda.
Sasa wache tuwaonyeshe vile inaendelea kuiva. Iko pale.
Karibu imeiva.
Ndio hii.
So, unaona hii inakuwa mzito. Weka hivi. So karibu imetosha. Hata saa hii nafikiri naweza acha hapo, lakini acha ikuwe mzito kidogo.
Sasa hii unakata katikati, watu wanaweza taka tuwaonyeshe vile tunafanya.
Sasa hii sasa unaona hii unaweza kuja na pasulia katikati, alafu unachukua sasa na unamwagilia hii vitu juu na unakata na fork na unakula.
Unaweka kwa sahani.
Yep.
Nafikiri video itakuwa tu hivyo, wacha ishe hivyo. Bye.
Nawapenda, bye. Subscribe.